Esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ni kwa moyo mkunjufu na mwenye furaha, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media, na kukaribisha kufata matangazo yetu ya jira ya saizi, ikiwa uko vizuri kona zote ambazo unaendelea kutufuatilia. Na kabla tujakujia na matangazo, naenda kualika kwanza ndio kulike, kushare na kusubscribe channel hii kupitia YouTube ya kwako The JoFa Media. Tuanze na habari yetu toka huko Kivu Kusini ambako wanachuo wa chuo ya maendeleo ya kiufundi cha Kalehe wamejitokeza na kuwaomba machifu wa Bukavu kushiriki katika ukamilishaji wa mradi wa uwekezaji wa SNEL wa sasa Mbinga Seed ili kukamilisha juu ya chombo chao. Wamefahamisha hayo katika barua walioandikia katibu tawala wa kichifu cha Bahavu Septemba 12, ambayo nakala yake imetufikia pia. Kutoka mjini Bukavu, Natasha Mingu Andrea.
Katika mawasiliano haya, wanachuo wa ISTD Kalehe wanasisitiza kuwa wanapata shida katika kufanya kazi za wanachuo kufuatia ukosefu wa mkondo wa umeme katika taasisi yao. Kwa mujibu wa Bibi Furaha Baizire, msemaji wa wanachuo wa ISTD Kalehe, wahanga wengi zaidi ni waliofika fainali ambao usafiri zaidi ya kilomita 10 kwa ajili ya utafiti, uandishi, uchapishaji wa kazi zao za utafiti. Wanasikitishwa na ukweli kwamba mradi wa usambazaji wa umeme unafadhiliwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hauna matokeo mazuri, ndiyo maana yapaswa kuondokana na tatizo hili. Ni juu yake kuongeza kuwa mkondo unaotolewa na bwawa ndogo la Sangano ambalo ni dhamira ya kisiasa na ambalo linazuia maendeleo ya Kalehe hauna manufaa yoyote kwao, lakini unaweka kizuizo cha mradi wa umeme wa Kalehe. Furaha Baizire, msemaji wa ISTD, alisema Pakale.
Wakuu viongozi waweze kufanya nguvu zote ili tuweze kupata ile umeme. Unaona, sisi ni wanafunzi, tuna kazi nyingi ambao tunafanya kuhusu umeme. Kwa kuimprime hata matepe zetu ni problem, tunatembea plus de 10 km pour que uende tafuta fasi utaimprime tepe yako, na ile ni magumu zaidi. Hapa kesho tuko na defendre matefse zetu, wengine ma memoire pour que tuimprime zile matefse zetu, tunajikuta tunasumbuka. Ndio maana tuliomba wakubwa waweze kutupatia ile kura juu hata presida wetu Tshisekedi aliweza kutupatia franka ili tuweze kupata SNEL, lakini mpaka hivi ile moto hatujue namna gani haiyafikaka mwingine wetu wa Kalehe.
Kwa kifupi, wanachuo hao wanaonyesha kwamba ikiwa hakuna kitakachofanyika, wataendelea na maandamano makubwa ya amani katika siku zijazo. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Alikuwa ni mwanaripota wetu toka mjini Bukavu. Na huko Kivu ya Kaskazini, wakimbizi wa ndani waliokimbia machafuko ya wapiganaji wa M23 sehemu za wilaya ya Rutshuru, Masisi na kando kando mwake, wakitafuta hifadhi katika madarasa wakati wa mafungo, wafukuzwa wakati wa kufunguliwa kwa masomo, na sasa wanahangaika kukosa mahali pa kulala wala hawafahamu nani atawasaidia. Mwandishi wetu toka maeneo hayo Mwolelwa Msekedide amekusogezea ripoti.
Ni wakimbizi takriban familia 80 walioondolewa katika madarasa yanayopatikana Nyanzale tarafani Rutshuru baada ya kupata hifadhi sehemu hiyo tangu miezi 5 iliyopita.
wakihofia maisha yao sehemu inayomilikiwa na wapiganaji wa M23. Wakimbizi hao walipata madarasa kama mahali pa kulala, eneo ambalo apatao miaka miwili mashule hayakufungua milango kutokana na hali ya ukosefu wa usalama. Mwaka huu wa msimu wa shule 2023-2024, mashule yanayopatikana sehemu inayomilikiwa na M23 yamefungua milango tangu tarehe Septemba 4. Nao wakimbizi waliotumia madarasa kama hifadhi walilazimishwa kuyaacha na kutafuta mahali pengine bila kufahamu hatima yao, haswa maeneo ya kulala pamoja na kupata vyakula, kama wanavyoeleza wamoja wao waliowasili eneo la Singa.
Kaka, mjambo?
Jambo sana.
Mina kuona unabeba mizigo na mavitu. Munatoka wapi?
Natokea huko.
Na munafika hapa Singa namna gani?
Inatokana binti tulikuwa tuko mu masomo na njo kwenye tulifikia sasa, juu masomo ilikuwa imefungula, wametuambia se tutoke mu masomo tutafute ingine nafasi. Kisha njo wakuhusika na vile wametuambia kumbe ilikuwa mnaenda wapi, twende tumusilale nje, manake implasi wanyeshe, twende tuone kwenye tunakuwa tunaweza wapeleka njo yenye
Na munawaza sasa mutaishi namna gani hapa Singa kwetu tunapatikana sasa?
Basi mbona tunaishi mu maisha ya kupunguza, si mwenye atakuwa na tukupia huruma, atakuwa na tutupia ta muhindi moya au pesi nini pale vile vile, kama ipatikane navyo basi ni siku.
Mulikuwa mu masomo za wapi?
Tulikuwa tunaishi hapa kwa masomo ya Wakatoliki kama so epe Shukrani.
Na sasa mmekuja hapa Singa, mmepata kwenye mtaishi?
Basi tulishapata kwa kuishi na bado hatujajua kama tutaikala wapi. Nayo ni kukinzi tu, ni kukuya sasa tutaona maisha naendelea kukatala basi. Bonako bakitufukuza kwenye tunatapia hivi vitu basi ni tu. Hivyo banavyo tena wanazunguka mji.
Tiagarari.
Je, tangu mtoke Bukombo kukimbia mkafika hapa Nyanza, hapa mulikafika Nyanzale pale kwa masomo kwa mulikuwa. Huko shida ze mulikuwa napata?
Shida zingali tu. Basi kwenye haku huko napata kitu utasema mpo shida, amani hatupate, maana yake na chakula hatuko napata, basi tutakosa sema kama kuko shida.
Na kuishi sasa munaishi namna gani?
Maisha mubaya sana, kuromba lomba. Unaona mwanaume kufika wakati atakuwa anabeba mtoto anaenda mwingine kuromba lomba, ni maisha.
Kama wanavyodai wakimbizi hao, maisha ni duni, chakula hawapati, nao uishi maisha ya kuombaomba, wakihitaji kuwapata wasamaria wema wanaoweza kuwadia na misaada mbalimbali kumudu maisha. Kwa mujibu wa duru za asasi za kiraia za Nyanzale kupitia mratibu wake Bwana Ombeni Gasiga akishirikiana na kamati ya Kihutu, pia shirika moja la mahali linalofahamika kwa jina la ZCDI, waliwaomba viongozi wa kanisa moja la Kiprotestanti CBC Singa waliowakubalia kuwapa nafasi kwenye jengo la shule la Biblia, wakisubiri labda watawapata watu wa mapenzi mema wanaoweza kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Ikumbukwe hapa kuwa wakimbizi tunaowataja hapa wengi wao ni kutoka maeneo ya Bukombo Kati, Mashango, Lubo ya Kusini, Kamena na Bishusha. Nao wamemaliza miezi 5 wakiwa Nyanzale kabla ya kujikuta kwao nje ya madarasa kwa leo. Mimi ni Mwalelwa Msekedide, The JoFa Media.
Na kwa kumalizia habari zetu, tukuje habari ya kimataifa ni kwamba kumetokea mafuriko ya ajabu nchini Libya. Watu 3,000 wameripotiwa kuuawa na wengine zaidi ya 10,000 hawajajulikana wapi waliko. Hali hiyo inaonyesha dalili za idadi ya watu waliopoteza maisha kuendelea. Kwa udondozi wa habari hiyo, mwandishi wetu Molelwa Msekedide na habari kamili.
Mafuriko hayo makubwa yaliyotokea Libya tarehe Septemba 10 yamesababisha maafa ikiwemo vifo vya takribani watu 3,000 na wengine zaidi ya 10,000 hawajulikani bado wapi waliko.
Kupitia janga hilo asilia lililotokea sehemu za mashariki mwa nchi hiyo. Takwimu hiyo ni tathmini ya mashirika ya Umoja wa Mataifa wanaoshirikiana na shirikisho la kimataifa la jumuiya za Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu IFRC. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, Jumanne ya tarehe Septemba 12, mkuu wa ujumbe wa IFRC nchini Libya, Tamer Ramadan, alisema, nami namnukuu, "Kimbunga Daniel kilipiga mashariki mwa Libya siku 2 zilizopita na kuathiri maelfu kwa maelfu ya watu, kuanzia kwenye vifo, kuachwa bila makazi na wengine kupotea wakati wa kimbunga hicho. Nasi tunachukua hatua katika maeneo yaliyoathirika kwa kushirikiana na wadau wetu." Mwisho wa kumnukuu. Nazo duru za shirika la utabiri wa hali ya hewa la Umoja wa Mataifa WMO nalo lilisema mabwawa mawili yalipasuka na kusababisha mafuriko makubwa yaliyochukua maeneo ya karibu hadi baharini. Kimbunga hicho Daniel pia kilisababisha kukatika kwa mawasiliano, kuanguka kwa nguzo za umeme na miti na mafuriko kusambaa pia katika miji mingine. Mimi ni Mmolelwa Msekedide, The JoFa Media.
Na ni kupitia habari kamili hiyo ndipo tunaweka nukta kwa habari tulizokusogezea leo. Shukrani sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na kualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii. Banza Alain Taxis aliyekusogezea matangazo haya, nikikutakia halamsiki.